Tochi ya Tigo ambayo ukiwasha ina stuck, ukiwasha inaishia kwenye logo, haimalizi. Kama kuona haimalizi kuwaka, inaishia hapo. Yani hapo ndo nimewasha, ndo haiendelei popote. Kwa jinsi ya kuweza kuiflash bila kutumia kompyuta ni rahisi, nakwenda kukuelekeza. Kaa karibu na simu yako, lakini pia kama hujasubscribe tafadhali subscribe kwenye chaneli yangu ya JIRIWAS TV ili kupata maujuzi mbalimbali. Kama utakuona imeishia hapo hapo. Kwa hivyo tunakwenda kuiflash hii simu bila kuwa na kompyuta. Tunakwenda kuiflash kama utakuona iko hivyo hivyo. Kwa hiyo cha kutakiwa kufanya, tutakwenda tutachomoa betri. Okay. Tutachomoa betri. Tukishachomoa betri tunarejeshea betri. So tutakwenda kuflash hii simu. Jinsi ya kuweza kuiflash, tutakwenda kubonyeza button ya kupunguzia sauti na button ya kuwashia. Hivi tutabonyeza kwanza hii ya kupunguzia sauti, tutaishikilia, alafu tutabonyeza hii ya kuwashia. Ikishawaka hivi, utaachia hii power button, utashikilia hii ya kupunguza sauti. Itakuletea hii option ya haka kaalama. Umeona haka kaalama. Baada ya kukuletea haka kaalama, utabonyeza alama button ya kuwashia simu hapa. Unaona inakupa hii menu. Okay? So kwenye hii menu ina vitu virangi, maneno ambayo yameandikwa na rangi ya blue hapa chini. So utakiwa kusogea mpaka sehemu imeandikwa wipe data factory reset ambayo ni namba 2 kutoka kwenye hii blue, namba 3 sorry. So tutasukuma mpaka hapo sehemu ya namba 3 hapa. Tutashuka chini mpaka hapo wipe data factory hapo. Baada ya hapo tutakwenda kuclick OK hapa kwenye simu. Okay. Okay. Nadhani inagoma. Tutatumia button ya kuwashia hii kama okay. Itaingia ndani. Utashuka mpaka chini sehemu imeandikwa hapa, sehemu pekee ambapo imeandikwa yes. Utashuka mpaka kwenye sehemu ya yes na zoom ili uweze kuona mpaka sehemu imeandikwa yes hapa. Kuna no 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 nyingi, alafu kuna yes delete all user data. Kwa hiyo utashuka mpaka hapa sehemu ya user data hapa kwenye yes delete all user data, afu utabonyeza alama ya okay ambayo ni alama ya power hapa ya kuwashia. Itakwenda kufuta taarifa na itawaka upya. Hiyo hapo. Kwa baada ya hapo ikishamaliza unabonyeza tena hapa ili iweze kureboot na iweze kuwaka yenyewe. Kwa hiyo tunasubiri simu iweze kuwaka tuone kama tumefanikiwa ama hatujafanikiwa. Mpaka hapo unaona mwanzo ilikuwa haichezi hivi, ya maneno hayachezi, ilikuwa inaganda pale pale, lakini mpaka sasa hivi inakuonyeshia kwamba imefanikiwa. Hii ni Itel, inaitwa Itel, nadhani F9, 3900 sijui kitu kama hicho. Kwa hapo inakwenda kuwaka tayari, inakwenda kuwaka hiyo tayari, hiyo hapo. Kwa hapa tutakwenda ku next, tumechagua English, tuna next, next tena, alafu skip, okay, katikati utakubali kwa kutiki hizi sehemu zote, utashuka chini utatiki, chini utatiki, na hapa no, na hapo utatiki, alafu uta next, uta accept, next tena, tayari ushamaliza hapo, ni uko tayari kuweza kutumia simu yako sasa. Hiyo hapo Smart Kitochi. Kwa mautundu na maujuzi mbalimbali, endelea kusubscribe YouTube channel ya JIRIWAS TV. Mimi ni Swaibu Hassan Jiriwa, endelea kunifollow kwenye mitandao ya kijamii.